Akitoa taarifa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi wa polisi Mlilo Jumanne Mlilo amesema Richmond na yeye amepoteza maisha akipelekwa hospitali baada ya kushambuliwa na wananchi.
Baada ya kutenda tukio hilo na makelele kusikika katika nyumba hiyo, wananchi walijitokeza na mtuhumiwa alitoka nje akaendelea kuwatishia wananchi wengine kuwachoma na visu, lakini walimrushia mawe na kumdhibiti, na polisi wakaongeza nguvu wakamkamata, lakini alikuwa kwenye hali mbaya. Alikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure, na kabla hajapatiwa matibabu alipoteza maisha.
Akifafanua tukio hilo, kamanda Mlilo amesema jeshi la polisi linaanza kuendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo.
Alimchoma kisu babake ambaye amefahamika kwa jina la Bennett Nturanabo. Huyu alikuwa na umri wa miaka 66, lakini inadaiwa kuwa alikuwa ni mchungaji wa kanisa moja iliyofahamika kama Kanisa la Yesu lililopo maeneo ya Buhongwa kwenye wilaya ya Nyamagana. Baada ya kumuua baba yake, alimuua dada yake kwa kumchoma vile vile kwa visu, aliyefahamika kwa jina la Renata Bennett Karenga. Huyu alikuwa na umri wa miaka 42, lakini pia alikuwa ni mkazi wa Nyasaka B.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo ambao ni majirani zake wameelezea hali ilivyokuwa.
Tukaja naye mpaka hapa, kufika kwa mkuta huyu dada tayari ameshakufa. Baadaye kidogo watoto wakasema huyu yuko anakimbia, ndio tukazunguka kule barabarani kwenda kumwangalia naye kimbia. Tukafika kwa mkuta huyo kijana ndo anateremka sasa. Anateremka kwenda kule chini.
Nilipofika hapo na mwenyekiti, huyu bwana ndio anateremka huku chini huko, anatoka ndani anakimbilia huku chini huko. Tukaanza kupiga kelele sasa, watu wakaanza kumfuatilia sasa. Alipoona watu wanakuja wengi, akashika kisu na yeye akawa anafanya nini? Anarudi.
Kama hatua 20 kwenda kwangu, nasikia watu wanapiga kelele, ameua, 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 ameua. Kuja kurudi ndio anasema huyu hapo kakimbia, kakimbia. Kurudi kwa nakutana na maiti kwa pale jalalani.
Mbali na tukio la mauaji katika manispaa ya Ilemela, Kamanda Mlilo amesema tukio jingine limetokea kijiji cha Mauchuma, kata ya Maligisu, wilayani Kwimba.
Na baadaye alipopita kwenye mtaro huo wa maji aliweza kusombwa na baadaye akapoteza maisha. Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linatoa tahadhari kwa wananchi wote wakubwa na wadogo.
Jeshi la polisi litaendelea kuhakikisha matukio ya kihalifu hayatendeki mkoani Mwanza ili wananchi waishi salama na mali zao. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.